Tungependa kuambia Raila Odinga, hatutakubali wewe kupindua serikali. Na kupindua serikali, that is a crime, hata kufikiria kupindua serikali. Na tutahakikisha kama wewe unataka kupindua serikali, wale watu ambao hupindua serikali hao hukamatwa, wanapelekwa kwenye prison. So Raila Odinga, you are not above the law. Tutahakikisha sheria imechukua mkondo yako, imekushika, imekupeleka kule ndani, umewajibika kama raia yoyote wa Kenya. Jambo la pili, yeye anasema kwamba ati anataka kukuwa na IEBC yake, ati yeye hatambui IEBC yetu. Sisi tunaambia Raila, wacha kupoteza nafasi na wakati ya Wakenya. Wakenya walishaamua, na tunajua kwamba IEBC is an independent commission, kwamba sisi tulikaa chini tukasema tuwe na bipartisan talks. Wakati tulileta wabunge wetu saba waongee, na wenyu wakakuja kwenye meza. Wabunge wa Azimio walitoka tena wakakimbia, wakarudi kufanya maandamano. Sisi tunasema kwamba tumepatia ile select panel mamlaka waendelee kurecruit IEBC, na tunataka kwa miezi 3 tuwe na IEBC ya Kenya na sio IEBC ya Raila. Na Raila tunakuambia, ukitaka hata ndugu yako Oburu Odinga akuwe chairman wa IEBC, sisi tumekubali.